Na mara ya mwisho alinitumia voice note.
Good. Basi ngoja nimpatie kaka Lulu. I hope you
Voice note zake zote kaka Nuru.
Lakini pia
Nilimzimia tinted kwa muda fulani nilivyomwambia kwamba umeachana na harakati, mimi na wewe rafiki umeisha. Lakini bado aliendelea ku respect. Anambia kaka Nuru, kaka Nuru, kaka Nuru, kaka Nuru. So tatamani sana kujua wale watu wa karibu watuambie yuko wapi. Nikivuruge ila she's so down. Yes. Yani she yuko vizuri sana. Yani Rachel pamoja na umapepe mwingi, lakini huwezi mfananisha Rachel na hawa nani wa Korea. Hawa ambao wameacha harakati huwezi mfananisha kabisa. Yuko very focused. Alafu mara ya mwisho alikuja alini kuna mtu fulani nafikiri naweza nikamuuliza ambaye alikuwa anampaga taarifa anaitwa nani? Atajua, atajua. Anaitwa nani yule? Mimi kuna watu ambao wameacha harakati lakini siwezi acha kuwaulizia. Kuna watu kama wakina Muna, kuna watu kama wakina Muna Love lazima niwaulizie. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye ameshawahi kuwasiliana na
No, Nuru vipi?
Poa sana.
Bunge hapa anaongea. Samani kwa kuingilia. Mimi nilikuwa na taarifa ndogo tu. Tunaomba watu ambao wanaweza wakajitolea kutuma barua pepe, kucomment, kushare kwenye mitandao. Kama utaweza, barua tayari, sio wewe unaandika, barua tayari zipo, ili isipokuwa tu tunapungukiwa watu wa kuweza kuzisambaza hizo barua, wa kuweza kusambaza hizo comment, wa kuweza kusambaza hizo hashtag. Tuna barua ambazo zipo za Afcon, tuna barua ambazo zipo za kwenda kwenye management ya Trey Songz na kuna nyingine za kwenda sehemu mbalimbali, ila tunapungukiwa tu na watu. Kwa hiyo tunaomba kama mtu uko tayari, hatuhitaji taarifa yako, ila wewe ni kutuma tu barua, ni kushare, ni kucomment. Tafadhali tunaomba hao watu na kamati yetu ya Roho Mbaya na propaganda. Asanteni.
Asante sana Bunge la Wananchi, taarifa nzuri kabisa hiyo, pia tumeielewa, kuna shida nadhani takucheck DM, tutaongea vizuri. So, Bakio, kama uko tayari unaweza ukawasha mic ukaendelea wakati host akiwa bado na mikakati yake huko. Bakio, bado unaoga? Najua ushamaliza kuoga sasa hivi. Nafasi ni yako Bakio. Naona Bakio bado yuko mbali. Kwa familia jamani, tulipambanieni taifa letu. Tarehe 8 imefika, lazima tutoke kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Tujitahidi sana kuwahamasisha ndugu zetu wote huko mitaani, tuhakikishe kuwa wanaelewa nini maana ya tarehe 8 na wanatoka kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunakwenda kulikomboa taifa, kwa sababu tarehe 8 ni sherehe za wakulima, tunajua inawahusu zaidi wakulima, lakini chochote kinachowagusa wakulima ujue kinatugusa sisi sote, kwa sababu pasipo mkulima hata sisi tunaokaa miji mingine yote, iwe ni mjini iwe ni wapi, huwezi kuwa na uhakika wa kula na kuyafanya yale yote unayoyahitaji kuyakamilisha. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kusapotiana kwa kila hatua. Tuhakikishe kuwa tunatoka kwa ajili ya kutetea haki ya mkulima na tunatoka kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunatetea haki za ndugu zetu wote waliotekwa, wamekamatwa kinyume cha sheria, wanatekwa bila sababu za msingi na kubambikizwa kesi ambazo hazina maana.
Mtu anatekwa kwa sababu tu amesimama kwa ajili ya kuisemea haki, anatafutwa, anatekwa. Mtu kaonekana akasogea kwenye live ya Nuluvazi au Nuluvazi kaenda kwenye live yake, anatafutwa atekwe. Sababu za msingi ni nini? Kwa hiyo ina maana taifa hili halimuhitaji mtu anayesimama kwa ajili ya kutetea haki na kuzungumzia masuala ya haki. Ukipanda kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya haki, lazima uwindwe, uuawe. Wewe ukitaka kuwa ni adui wa haki tu, simama upande wa kuisemea haki, lazima utekwe, lazima utatengenezewa kesi yoyote ile. Kwa hiyo hili swala lazima tulitizame. Je, kama Mtanganyika uko tayari kuendelea kuishi katika huu utumwa uliotengenezwa na hawa manyang'au wachache walioko katika madaraka sasa hivi, waliokalia madaraka kwa mtutu wa bunduki, ama unachagua kusimama upande wa haki, kuipigania haki hata kama unakufa? Uko tayari kusimama na haki? Na kama uko tayari kusimama kwenye upande wa haki, lazima tuhakikishe tunatoka tarehe 8 kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Inaumiza sana ndugu zangu, hatuwezi kukubali hili swala. Tarehe 8 imefika, lazima tutoke. Tunahitaji kumjua gaidi ni nani na mpigania haki ni nani. Tuwakomboe ndugu zetu waliotekwa kinyume cha sheria kabisa, wanawateka na kuwabambikiza kesi za kijinga. Magaidi ni wao, lakini wao wamekalia viti tayari, wanazidi kula kwa mlija, hawana shida. Ndugu zetu wenye haki na ardhi kabisa ya Tanganyika wanaozungumzia haki, mwenye haki sasa hivi ndiye anayetwishwa kesi na kukaa magereza, alafu aliyestahili kukaa magereza, muuaji na mtekaji, mfiraji na mbakaji, ndiye mwenye haki ya kuishi kufanya anachotaka. Yaani sasa hivi muuaji ndiye aliyeishikilia sheria, yeye ndo mwenye amri, anaamua chochote. Wewe mwenye haki utafirwa sawa, akisema sasa hivi ukafirwe sawa, utekwe sasa hivi sawa. Sasa ndugu zangu, hali kama hii tunaendeleaje kuendelea kuentertain katika taifa? Alafu mwisho wa siku wanaendelea kulichafua taifa, wanaongea ujinga, Tanganyika ina magaidi, wanazidi kuichafua nchi yetu. Tunakubali vipi kuendelea kuwalea watu kama hawa? Lazima tutoke tarehe 8 ili kudhihirisha gaidi ni nani na mpigania haki ni nani. Tarehe 8 lazima tutoke. Hakuna mtu, hakuna askari atakayemuua mtu. Hilo tuliamini liko hivyo. Askari hawezi kutuua.
Mnamwona huyu chale? Nuru, msoma comment yangu hapo juu, hapo juu. Umeandikaje? Ngoja nionyeshe off target. Naona huyu jamaa? Umemwona huyo mshikaji, hiyo sura mnaifahamu? Hii ni off target. Huyu ilipaswa tayari ameshakufa. Alafu hapa ni nyumbani kwake. Ajui kwamba amewekewa kamera za kutosha. Sumaye. Ajui kwamba amewekewa kamera za kutosha. Hapo anavaa nani kwa ajili ya kwenda kufanya uhasi. Unaona eh? Hapo anavaa mask kwa ajili ya kwenda kufanya uhasi. Yaani hajui kama kila mahali anakokwenda ni kwamba amewekewa nani? Amewekewa nani? Kamera. Sasa kuna mshikaji mmoja ambaye alikuwa anampaga information Rachel, nafikiri dakika ya mwisho akajaga nikamwambiaga Rachel kwamba asiwasiliane naye kwa sababu mshikaji ni kama anamframe. Si wangemuua. Yes, huyo alipewa sumu. Sumu ile ilikuwa ni off target. Sijui kwa nini hata walimwaisha. Ilikuwa ni alimpa sumu. Kwa sababu tunakoelekea polisi na wenyewe inatakiwa wauliwe kama wanavyoua nani, wanavyoua ndugu za wanavyotuua raia. Yaani hii inatakiwa hii topic ambayo very serious. Na watashika adabu. Kwa sababu nikwambie tu kweli, mimi siwaambii kwamba muende mkawaue. Ila kama polisi wanafata wananchi, Wanaamua cha kuwafanya, wanawaua. Watifu wananchi siku moja wakasema tuna target sehemu fulani, tunaenda tunachoma nyumba za polisi. Na sijasema watu waende wakachome nyumba, hear me well. Wakaenda wakachoma nyumba za polisi, watu wakaenda kulala pale ndani. Hayo maumivu hayo yakoje hapo? Kwa sababu ukiua kwa upanga, najua polisi mnanisikia hapa, najua mnanisikia, na hichi kipindi kitakuja, kitakuja. Marafiki zangu wengi sana ni polisi na tunaongea wengi sana, wengi sana. Mmelitia doa taifa hili. Itafikia kipindi, hii sio unabii wala sio nabii wala sio mchungaji, ila ni kama unabii ambao uko wazi, ambao unasomeka kirahisi tu, kwa sababu kuna kitu kikitokea saa nyingine kinatafsirika kwa haraka tu, haihitaji, sio kifumbo. Kwa hiyo mateso ambayo mnawapa wananchi polisi sio kwamba yanaonekana kwenye nani, kwenye fumbo, hapana, yanaonekana dhahiri na ni wazi kabisa, dhahiri na ni wazi kabisa. Unaelewa eh? Sasa itafikia kipindi familia zenu zitachomwa moto msipobadilisha njia zenu. Itafikia kipindi wake zenu na wenyewe watabakwa. Ili tugawane maumivu. Itafikia kipindi. Itafikia kipindi. Kwa sababu si mmekubali nyie kula damu, mmekubali kuwatumikia makafiri. Kwa hiyo itafikia kipindi na nyie wananchi watasema okay, kwa kuwa sasa hivi maisha ni magumu. Eh? Sikilizani ninachokwambia. Maana tunaelekea kwenye hicho kipindi. Maana tunaelekea kwenye uchumi ambao utakuwa ni mgumu sana. Soon watu wataanza kulia. Maisha ni magumu. Sasa hivi watu wanalia, kwa hiyo wanakuja kulia zaidi. So listen, kitu ambacho kinaenda kutokea iko hivi. Tafikia kipindi mtu anawaza, kazi sina, nimesoma. Bodaboda zenyewe za mkataba haziendi. Nadaiwa. Alright? Nini cha kufanya? Anakumbuka maumivu ya polisi ambao walitupa. Tutakumbuka yale magumu ambayo mlitupa. Tutakumbuka ndugu zetu ambao mliwaua Oktoba 29. Alafu atatokea mtu mmoja ambaye kichwa chake kiko rest kidogo. Atasema, kwanza polisi sio wako hapa. Tuliamsha hapa hapa. Atatokea mtu mmoja kichwa chake kiko rest kidogo. Kwa niaba ya wengine rest kidogo kidogo. Unanisikia? Rest kidogo. Rest kidogo. Nisikilize. Tunajua mnatufuatilia. Kwa niaba ya wengine rest kidogo kidogo. Agano Jipya, hebu ongea tukusikie. Unatokea wapi? Oya Agano. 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 Mshusheni huyo. Ameomba request mara nyingi lakini mtandao wake hauko vizuri. Mshusheni. Watatokea watu, Eva Shayo ni aje? Mshusheni moderator, mbona mnamwacha? Mazee, msimwache huyo. Atatokea mtu ambaye akili yake iko rest kidogo, sikilizeni. Kila mtu ana ukichaa. Trust me, kila mtu yuko na ukichaa. Ila tunatofautiana namna ya kuhandle ukichaa. Meniget? Tunaelewana eh? Kwa kuwa maisha haya ni magumu, tunaanza kurecall sasa yale maumivu ambayo mmetupa. Ah, wazee, mbona nyumba ya polisi hii hapa? Tunafanyaje? Wakati huo ni saa ngapi unajua? Ni kwenye saa 3 hivi usiku. Kwenye saa 3, saa 4 hivi. Afu oya, kwanza sheli ile pale, chukua kidumu. Sio kufikirika, inakuja hiyo. Polisi mnisikilize, mimi naongea na nyie kila siku. Mimi nawaambieni kila siku, yani kila siku nitaongea na nyie hichi kitu na kinakuja. Mtakuta watoto wenu wamechomwa ndani huko. Samia anawalaza kwenye viota na bado mmeshindwa kuongea.
Samia anawatumia kama condom afu anawaacha. Kuna watu wameomba request hapo chini, moderators zapandisheni. Wanawatumia kama condom, wanawaacha. Wewe una kazi ya kufanya. Sina, ndio niko hapa kwa ajili ya kukutetea wewe ambao unakuja na user. Ungekuja na akaunti yako ambayo inafahamika, sio unakuja na user. Na naelewa muda ule saa 3 ule, muda ule saa 3 mtapigwa viberiti. Sisemi haya eti kwamba nawaambia watu waende wakafanye hicho kitu, hapana, ila ni kitu ambacho kitakuja. Kariri maneno yangu, na hii itafanywa kuwa ni sustainable, itafanywa kuwa ni sustainable. Yani ni kamchezo ambao kataendelea, kataendelea, kataendelea mpaka mshike adabu. Si mnaona sasa hivi mnavyofanya, mnaenda kwenye vijio mnawaambia watu wawachangie ili muende mrudishe imani kwa wananchi. Muda huo unakuja. Unakuja. Kwa sababu haiwezekani maisha magumu. Tunajitafuta kwa ajili ya kulisha familia zetu. Bado mnatuonea, bado kodi iko juu. Alafu huku na huku mnakamata pikipiki. Mnakamata vitu ambavyo vinatuingizia at least kupata 10,000 kwa ajili ya kula. Hatuna maisha hivyo. Tunapambana kutafuta shilingi 20,000 tu kwa ajili ya kula. Alafu unakuja unakamata pikipiki yangu. Haitavumilika. Sasa tunakoelekea watu watakata tamaa. Watasema mbwai na iwe mbwai. Kama ni mbwai iwe mbwai. Na Watanganyika inafikia mahali uoga wote utakata. Unasikia? Kama ganzi. Yaani ushaona unampiga mtu, mtoto aliyepigwa mpaka mwili umeshika ganzi, yani unampiga inabidi anakuangalia tu. Ushaona mtoto amepigwa sana mpaka mwili umeshika ganzi. Inabidi anakuangalia analia, amove tena. Asogei. Hasikii tena maumivu. Ndio tunakoelekea ndio huko. Na niwaambieni kinachoenda kutokea ni kibaya zaidi. Hamtaka muamini. Hakuna ambaye atawavumilia tena. Hakuna ambaye atavumilia ushenzi mnaofanya. Mtakuja kuuliwa, mtatupwa kwenye mitaro, utaona polisi fulani ameuliwa, na sisi tutaenjoy, tutapiga vigelegele tu. Lulululu, tutaenjoy tu. Na sisi tutasema kufa kufaana. Kwa sababu mmeua watu. Kwa sababu hata kama nyewe wa chini wengi ni kweli hamna matatizo, lakini mnatumika. Huwezi ukaobey order ya kuua. Huwezi. Kwa hiyo na sisi tutawaua. Kwa sababu kuna muda fulani tumewaza kwamba tunawapeleka soft, tunaongea na nyie, mnatuambia tutii sheria bila shuruti, lakini hizo sheria nyie mmezibaka. Hamzifati. Mnataka tufanyaje? Hebu tuulizane tu Freedom. Wewe mniambie. Wewe Freedom uko na biashara yako. Unachajiwa pesa nyingi. Afu anakuja mtu anakukamata. Kukukamata kwake ni anatengeneza namna wewe kutengeneza nani kutoa rushwa. Ili tu akupige. Yaani ili tu akupige. Wewe mtu unamfanyaje? Sio kweli kwamba itakuwa kuacha. Sio kweli. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga, na polisi kili nakuja na mtauliwa na nyinyi kwa upanga, mtakufa. Tutasherekea, tutafanya challenge za mauti yenu. Haya mambo wakati yanatokea ni kweli. Hawa watu hawajui kwamba Samia ana uwezo wa kutoroka muda wowote, hawajui hicho kitu. Kwa hiyo wana follow the order, follow the order vizuri. Follow the order vizuri. Muda unafika. Muda unafika. Yes, mnaendelea kwa mnadhani kwamba tutaendelea kuvumilia huu senge mnaofanya? Endeleeni kufanya hicho kitu. Endeleeni. Lakini siku sio nyingi, muda tutashinda habari. Muda unafika, sio mrefu tutajibu mashambulizi soon. Hiyo soon and very soon ni soon soon kweli. Kwa hiyo Watanzania msirudi nyuma. Niwaambieni kitu.
Hakuna kipindi ambacho kinatakiwa kujivika ujasiri kama kipindi hichi. Umeelewa eh? Ramadhani ile logo ni babako. Hakuna kipindi ambacho tunatakiwa kujivika ujasiri kama kipindi hichi. Kwa sababu Samia amekusudia kweli, amedhamiria kweli, anataka afike 30. Nilisema jana, haitakiwi sasa hivi kumlalamikia CCM wala kulalamikia polisi. Mtu ambaye anatakiwa kulalamikiwa sasa hivi ni Mtanganyika, kwa sababu uwezo tunao. Tumepush, tumefika hapa tulipo. Tumalizieni huyo ng'ombe, huo mkia. Tumekula ng'ombe mzima bado mkia. Mahali tulipo ni pazuri sana. Na hata tarehe 8 watakaa juani. Tulieni. Watakaa juani. Alright. Eva Shayo karibu. Huyu ni Eva Shayo ile account tunaifahamu.
Kaka Nuru vipi? Mimi na akaunti moja tu.
Ah, ndio hii. Karibu.
Ndio hiyo iko moja tu mambo.
Poa sana.
Nimeona hii video ikisambaa ya huyu jamaa ambaye mizigo yake imetupwa kwenye mtaro, lakini pia nimeona statement ya rais ambayo ametoa.
Rais au polisi?
I mean police, excuse me. Polisi ambayo ametoa, ambayo anasema eti huyu mtu aliambiwa apishe msafara wa Mwenge na hakupisha, hivyo wakanani. Mimi naomba kuuliza, ilikuwa kuna coloration gani? Kuna coloration gani? Yani kuna sijui coloration gani pale nini? Kuna nini inaitwa, mbona Kiswahili changu kimekimbia kichwani? Yaani kuna uunganishi gani wa mtu kusimamishwa na mali zake kutupwa kwenye mtaro? Hebu niambieni, yani huo uwiano uko wapi? Kwa sababu mimi na let's say ndiyo kweli aliwekwa pembeni akaambiwa tufuate sheria, lakini labda sidhani kama yule mtu alikuwa mbishi kutokana na polisi, kutokana na watu wetu, mapolisi wetu, labda tuseme tu hakusikia au hakujua au kufanya nini. Okay, wamuweke pembeni, alafu baadaye wadili naye, lakini baadaye unananiliu unamwaga bidhaa zake, mtu amehangaika huko kutafuta alizeti, wewe unamwaga
Imagine.
na hamjui huyu mtu kapitia kiasi gani, kateseka nini, unamwaga. Mimi naona wale polisi ni roho mbaya tu, yani ni wivu na roho mbaya na nini, ni maroho mabaya yamewazidi. Na mimi natamani waendelee kufanya hivi ili Watanzania tukisema tutokeni tupiganie haki, tutokeni tuandamane, kila mtu ajue kwamba kuna umuhimu wa kwenda kuandamana. Hii wakati tunaambiana tukaandamane, alafu nyie mnajifungia ndani, kila mtu ataonewa kwa kipindi chake, kwa sababu nobody is safe. Nobody is safe. Yule kaka perhaps 2 weeks ago ungemwambia, yani kwa mfano labda 2 weeks ago ungemwambia nenda kaandamane, una hivi, anaweza kukwambia ah, mimi hapana, mimi biashara zangu nafanya fanya nini. Haya, jana akakutana na aliyokutana naye. Imagine ule mtaro ungekuwa na maji, alizeti yote singeenda na maji, ndo arudi nyumbani akalale hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Watanzania kuna haja ya kuongea. Hawa mapolisi ni mananiliu, ni wanyama wao, washajichokea. Kuna watu ngoja niwaambieni, polisi mimi saa nyingine nawaelewa sana. Hao watu wana roho mbaya, wana maumivu ya kuishi kwenye zile nyumba kama vibanda vya nguruwe. Wewe imagine unatoka, yani wewe unatoka huko kumpiga mtu, mtu anaishi kwenye nyumba yenye bati, nyumba nzuri yenye nini, at least choo kinaeleweka. Wewe ukirudi na kufanywa kama malaya wa serikali, bado unaenda kuingia kwenye kale kanyumba kama nguruwe. Saa nyingine nawaelewa polisi lazima wawe na roho mbaya, yani wawe na roho ziwaume, yani vijiba vya roho. Ndugu zangu polisi, najua mpo mnatusikiliza. Haki tunayopigania, hatupigania haki ya Watanzania peke yao, hatupigania haki ya wanachadema, hatupigania haki sijui ya wanaharakati, tunawapigania hata nyie, mtoke kwenye vile vikota vyenu, mjengee hata nyumba zinazoeleweka, mjengewe hata nyumba zinazoeleweka, muhamie sehemu ambayo hata mtu akija akisema hizi ni kota za polisi, hata mtu anaelewa. Ule uchafu, ndio maana mnakuwa na roho mbaya. Tokeni, sikilizeni wananchi, wakiwatuma kaeni pembeni, sio lazima mfate orders, you don't have to. Mapolisi kwa mara ya kwanza, hebu kaeni chini na naniliu miongozo yenu ya kipolisi, msome mipaka yenu ya kazi ni ipi.
Na mipaka yenu ni ipi, ili muache kutumika kwa upumbavu kama mnavyotumika, kama ambavyo mnafanya. Kwa kweli yani I'm perplexed, yani nashindwa hata kuelezea kwa sababu ni roho mbaya zile. Yani kitu gani mngesukuma lile kile na nini? Kwa sababu ile video ukiangalia yule kaka alikuwa kasha surrender, mmeweka pikipiki chini, yule kaka yuko pembeni. Akilichowafanya mkafungua yale na nini, mkafungua zile kamba, mkasukuma nusu mkatike viuno, mkasukuma vitu kwenye mitaro, ni nini? Ni nini? Ni nini? Alafu huku mtaani tukija tunalia, wakopaji wakubwa ni polisi kwenye maduka ya mangi. Hamna pesa, hamna nini, maisha mabovu bado, yani bado hamfikirii kwamba I don't know kabisa. I don't know kwa kweli. Mapolisi jifikirieni, jifikirieni. The table will turn, kama kaka Nuru alivyosema. The table will turn. Watu watapigwa siku nyingi sana, watu watapigwa, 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 siku watafika ukutani watasema tumechoka sisi kupigwa, wataanza kupigana. Na watu mkishaanza kushikana na watu huko, watu wakishaanza kulipa visasi, sijui tutaenda tukimbilia wapi. Hao watu wana maumivu, hao watu wanaumia jamani. Wao watu wanaumia jamani. Hao watu sio kwamba eti Watanzania mnavyotufanyia hivi kwamba sisi ni miti, sijui sisi ni manini, kwamba sisi hatusikii, sijui wananchi ni magogo, sijui ni wanasikia. Kuna siku yani hizi dhulma zitatoka. Kaeni mjifikirie. Hamna binadamu anayependa kuonewa hata siku moja. Hamna binadamu asiyependa haki hata siku moja. Utamuonea tu atafika mwisho atasema no, liwalo na liwe, kwani shingapi? Sasa hapo tutakuwa tumefika sehemu ya hatari sana. Sehemu ya hatari kubwa sana. Jifikirieni mapolisi. Mimi bado naongea kwa sababu nina imani na nyie kwamba roho zenu mbaya ni kutokana na maisha mabaya mnayoishi, kwa sababu hata mimi labda ningekuwa na roho mbaya ningekuwa naishi kwenye yale majumba. Nyumba hivi na ili joto, zile nyumba ukiinuka mnapikia ndani kila kitu, ya lazima mpate shida. Hapo bado ujeje una kiraka sijui kwenye suruali, hujapewa nani ili jezi mpya kwa miaka. Lazima uwe na roho mbaya. Lazima uwe na roho mbaya. Sasa amkeni mjue kwamba maisha yenu magumu yote maisha yenu magumu yote nini hayatokani na wananchi, yanatokana na serikali yenu hiyo hiyo ya CCM. Kila kipindi wanawatumia sana sana kwenye uchaguzi, wanawatumia, wanawaahidi, yani wanawaahidi mbingu. Mapolisi kipindi cha CCM mnakuwa sweetheart, kipindi cha uchaguzi mnakuwa ma sweetheart wa CCM. Wanawaahidi tutawafanya hivi polisi, tutawaongezea hivi, tutawafanya hivi. Wakimaliza wanawafanya nini? Mnabaki kule kule na roho zenu na shida zenu hizo hizo, ambao wananeemeka ni hao viongozi wenu ambao wako juu. Sasa jifikirieni, ni kwa faida ya nani nyewe mnatumika kama toilet paper na mtatumika mpaka lini? Kaka Nuru, naomba niishie hapo kaka.
Nuruvazi, kaka Nuruvazi, niko tayari.
Umeweza kuoga ndugu yangu, unaoga jua ni bando letu. Haki ya Mungu. Ah, ase. Sister Eva Shayo, asante sana. Asante sana, unafanya vizuri TikTok, I mean Instagram. Sijajua kama Eva kama uko na akaunti Facebook. Facebook kule kuna watu wengi sana. So angalia huko. Uhuru, hebu ongea. Uhuru ni wewe?
Ni mimi, yes.
Mukami. Hello. Hello Shen. Hello. Hello. Mukami. Sister. Wow. Mukami nahisi huyu sister mmempandisha bila yeye kujua. Na mashaka. Huyu anaangaliaga hapa chini na anakujaga kwa anasikiliza hapo chini. Sidhani kama amempandisha kwa willing yake. Nani? Kuna mtu ana whisper, ni nani ana whisper? Alright, nani Kigali? Kiga.
Doesn't know. Mambo.
Safi sana. Karibu. Sasa nani, ngoja babaki aongee alafu utakuja wewe, sawa eh?
Aya, sawa.
Haya dada. Haya ndugu muogaji, karibu.
Habari zenu wanaharakati na wahaini na wasalimia. Kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea leo hii, kwa sababu nilikuwa na hii siku mbili tatu sijapata nafasi ya kuongea, sijapata muda. Walikuwa kule zamani jinsi walivyokuwa wanateswa, ndo hali halisi jinsi hii ambayo tunaiona sasa hivi. Kulikuwa na uwiano gani? Narudia tena kama hapo dada alivyosema, kulikuwa na uwiano gani wa yule mtu kumkamata au kumsimamisha? Okay, yule mtu pengine amesimama, baada ya kusimama kilikuwa na uwiano gani wao kutupa, yani kuchukua ule mzigo au kuchukua ile bidhaa yake na kuimwaga? Kulikuwa na uwiano gani? Hakuna uwiano aina yoyote, kama dada alivyoongea, ni roho mbaya, yani kitu ambacho unajua, yani mimi nashindwa kufikiria, yani hao watu hao polisi wanafanya kazi gani, yani kazi gani wanaifanya, sielewi. Yani mtu kama mimi hata nikidiscuss hao mapolisi jinsi wanavyofanya kazi, wanafanya kazi ipi? Wanafanya kazi kivipi? Unamchukua mtu unamwagia bidhaa yake ili ile bidhaa ndio ilikuwa inatembea barabarani. Alafu huyu mtu kuna watu kuna huyu mtu ambaye yuko pale Mwezi 29 aliua kwa mamia ya mamia ya watu, yuko Ikulu pale anasema Watanzania wanalishwa sumu ili waichukie serikali. Sasa kwa design kama ile, mtu gani mwenye akili timamu ataichukia serikali?
Baki, samahani kaka. Na ngoja sasa natamani kutusalimia. Dada Mukami.
Ya.
Karibu tusalimie.
Saizi mnanisikia?
Tunakusikia vizuri. Kwani wewe TikTok hujui?
Sio mtumiaji sana, huwa naingia tu nasikiliza, lakini sio sana vile.
Karibu sana.
Asante. Mimi nawaambia tu kwa Mungu mnafanya kazi nzuri. Mungu awasimamie na Mungu awaongoze, awape moyo na nguvu na walinde.
Asante sana. Haya. Hao ni watu ambao wanapenda harakati tunazozifanya. Kwa hiyo kuna watu wengi sana sio waongeaji sana, lakini wanapenda haki. Haya ndugu yangu Baki, karibu ndugu, tuendelee.
Yaani nilikuwa naendelea hapo, kuna kitu moja nafikiri kuna watu wanaijua. Alishaongea huyu mtu ambaye ameua watu 129 na yuko pale, hajachaguliwa na Watanzania, anakwambia kuna Watanzania wanalishwa sumu ili waichukie serikali. Sasa kwa kitendo kama kile kilichotokea kwa yule jamaa, yule jamaa ataipenda serikali kweli? Ataipenda serikali ambayo iko madarakani imeua watu? Haiwezi akaipenda, kwa sababu anafanyiwa vitendo yani vya kudhalilishwa ndani ya taifa lake. Alafu hao watu wanakwambia Watanzania wanalishwa sumu. Sasa huu sumu gani wanazolisha? Sumu mnaleta nyinyi, mnatupa sisi sumu ili tuichukie, tuwaendelee kuwachukia. Mmeua 129 maelfu kwa mamia, mnabaka watu, mnateka watu kila leo, mnafuatilizia watu daily. Watanzania gani ambao wataipenda serikali? Watanzania wapi ambao wataipenda serikali kwa mambo ambayo haya yanatokea? Watu wanashushwa kwenye magari, wanaenda kumwagia tindikali, wanakufa.
Voice yangu, oh, mna ushahidi gani? Huyu hapo Guchere. Msije mkaja kunikamata mimi mniue. Hey, Guchere. Huyu hapo. Nadhani mmesikia. Mmesikia anaposema kwamba shirika haliwezi saizi likahudumia tena, halina hela. Mtakatiwa umeme mpaka mfe. Mtapiga happy birthday ndani kwenu mpaka mlewe. Mtawaimbia mno watoto happy birthday. Hey, kudadadeki. Mtaimba sana happy birthday to you baba. Kama uelewi happy birthday ni mishumaa.
Happy birthday ni mishumaa. Kama uelewi, mtaimba mno usiku happy birthday tu. Hamna party nyie, hamna umeme. Tudanganye mna party. Mmeshaona? Mmenielewa? Kwa hiyo sasa hivi mnadhani mmesikia. Kwa siku zingine akijitokeza mtu anaanza kulopoka eti una ushahidi gani? Ushahidi huu hapo. Ushahidi huu hapo. Shirika linadai mabilioni na mabilioni. Haya, kazi ipo. Haya, huo umeme mtaupata lini? Hayo maji mtayapata lini? Kwa sababu maji mengine yanasukumwa kwa umeme. Hela hizi nani anazitumia? Au mameneja wao bado wako kazini? Kwa nini waweko kazini? Wasifukuzwe? Alafu mtu anaenda kuonea wivu watu wanafanya party kwenye helikopta. Akamate hao. Wanazipeleka wapi hao? Hao Dawasco wamepeleka wapi hiyo bilioni 35 yote? Na watu kila siku wanalipa bili za maji. Yaani hii serikali ni ya kijizijizi tu. Yaani ya kiwiziwizi tu, wiziwizi tu. Alafu mnaenda kumkamata mtu eti ka overtake mwenge. Yaani hii serikali hii inabidi wakati mwingine unacheka. Mwenge ni uchawi. Mnaenda kumkamata mtu limwenge la nini? Hizo imani za Mwalimu Nyerere za miaka ya nyuma ametoa ma system ya Kichina. Wachina wenyewe wenzenu naona saizi wameendelea.
Sama, Sama, samani, naomba nikuingilie kidogo.
Na
Hebu nikumbushe maana niko hapa na nani naongea na Sister Maria Sarungi. Kuna swala moja hapa ambalo mimi nimeshaanza kuingia uoga kuhusu Rachel. Unakumbuka juzi kati tulikopo kwa Rachel, ilikuwa ni lini ile? Tulikuwa kwenye live yake.
Ile siku zile tulikuwa mimi na wewe.
Sio siku nyingi sana unajua, ni kama siku 2 zilizopita au?
Kama wiki sasa nafika. Lakini hapa katikati nilimuonaga tena alikuja kwenye live yetu.
Wiki? No bana, sio wiki bana, ni wiki imefika.
Wiki inafika. Nilivyoenda na wewe wiki, lakini mbali nilivyoenda na wewe kuna siku kaja kwenye live yetu moja hapo katikati.
Imepita.
Hivi hivi hii wiki iliyoisha.
Wiki?
Mimi naona kwenye mitandao tu watu wanasema haonekani, haonekani, sasa sijui vipi.
Ya, kwa sababu kuna Maria imebidi amtafute rafiki yake. Rafiki yake naye anasema ampate. Lakini naanza
Pale Japani.
hapatikani. Simu kuni nani aliniomba namba ya Alhamisi au Ijumaa ulimpigia simu Nuru? Yes, nilimpigia, alikuwa klabu ya. Ilikuwa ni lini ile siku? Nikumbusheni, nataka collect data. Itabidi niangalie kwenye zile live Alhamisi wiki iliyopita.
Itakuwa ni Alhamis kwa sababu nilimsikia hata yule kaka nanilii Njiwa na Mweu amesema tangu Alhamis hajapatikana.
Yeah, itabidi niangalie kwenye live kama ilikuwa recorded, niangalie ni lini. Lakini kabla ya hapo pia alinitumia text.
Juzi siku ya Ijumaa, sikilizeni, siku ya Ijumaa alikuwepo kwenye live. Kuna siku tu watu walisosana sana kwenye live ya Saudi Arabia, alikuwepo kaka nani huyu Sama, watu wakakosana kosana sana. Siku hiyo nani alitaka kupanda, ndo live kashuka, tukarudi kupanda tena upya, kama mna kumbukumbu. Ilikuwa Ijumaa.
Ya, kwa sababu kuna mtu ambaye
Kwa mpaka leo hii hatujawahi kumuona Rachel Dangwa.
kuna mtu ambaye kuna mtu
Na kama kuna mtu ana namba zake, kwa mfano kama wewe kaka Nuru, nani Nurfasis una namba yake, ungepigia kabisa offline ujue kinapigia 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 kabisa offline ujue kina.
hapa nyewe nampigia, nimempigia simu kwenye WhatsApp, namba zake zote zote alizonazo hapatikani. Alafu ambacho kinaniogopesha zaidi, kuna mshikaji alikuwa anawasiliana na Rachel Tanzania, ambaye yule nilimwambia Rachel astop kuwasiliana naye. Huyo mshikaji amekamatwa. Mshikaji ambaye alikuwa anampa information Rachel amekamatwa.
Ni polisi.
Unajua ni nani? Ni wanasema ni usalama wa taifa. Kwa hiyo ni ina nani kidogo. Kwa hiyo mimi kuna baadaye nilikuja kupata taarifa fulani, nilibidi nimwambie Rachel aache.
So wapige tu kwenye ubalozi wa Japani pale. Mwambie dada Maria ampigie balozi wa Japani.
Kwa sababu this is not normal, unajua eh.
Akipiga ubalozini tu utapata data. Hawezi, hata kama amekufa atajulikana.
Ngoja nimwambie Maria.
Ile ni nchi imeendelea.
Sister, unaonaje ukapiga ukawashauri wapige simu ubalozi wa Japani? Kwa sababu mwishoni mwishoni Rachel alijiachia sana. Unajua, ngoja tu nani, mbali na kwamba Rachel alitoa statement ya mwisho kwamba watu wasiandamane, lakini mwisho wa siku Rachel sio kama watu wengine, unajua eh. Bado alikuja baadaye akasema watu wamsamee na nini na nini. Bado aliendelea kupiga nani, kushambulia serikali. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kusema kwamba Rachel bado alikuwa ni mtu mzuri, mbali na kusema kwamba maandamano ile ya 7/7 watu waache.
Sasa hizi nakwambia hawa watu ndio basi unaona hata kama mimi siku ile ningekuwa mzembe si wangeniua wale washenzi wale.
Nimepiga namba zake zote haziiti.
Yaani hata huku na sisi na hatuko salama. Tuna kama siku zile, yani kama wale siku zile.
Naam.
Ningeingia kichwa kichwa tu nikaingia kwenye lile ile wakaniingiza kwenye gari. Sababu walikuwa sita wale. Na maana ni mchongo kabisa ule.
Kuna watu nawaambiaga huyu anasema Japani si ni kama, ngoja niwaambie kitu kimoja. Nyie mnasema kwamba si tuko safe kwa sababu tuko mbali. Lakini sio kweli kwamba tuko safe. Sio kweli. Ni kwamba tumejitoa mwanga, sio kweli kwamba tuko safe.
Kwani hawakuona siku ile yule kijana wa Marekani kwenye maandamano alivyomvamia wale washikaji, angekuwa na bastora.
Unakumbuka kwamba tuko safe? Kama Sama amefatwa na watu, wewe unaweza kuambia tuko safe? Safe, usafe uliopo ni kwa sababu tu aweza ukakuua straight, ila wakikubana kwenye kona unaondoka mzee. Wakikubana kwenye kona unaondoka.
Wakikubahatisha kwenye gari, wakakuingiza kwenye gari, unaenda na wewe.
Unaondoka. Kwa hiyo msiseme kwamba eti uko mbali. No. Kama ndio hivyo basi tusingekuwa tunaenda kuripoti polisi.
Kuna Mnyarwanda alishaga tupwa kwenye mto hapa, amewekwa kwenye kifurushi hapa hapa Ulaya. Sijui walizulumiana nini, mtu wakamuingiza kwenye kifurushi, wakamrusha kwenye mto. Kuna lile limto hapa, kuna limto linaenda mpaka Uingereza huko.
Hivi si mtu anaweza kaulizia, ngoja, hivi si mtu anaweza kaulizia hivi Dar es Salaam kuna ubalozi wa nani? Wa Japani?
Yaani hii serikali tusipoandamana tutamalizwa. Yaani wao hawataki kukosolewa. Na hakuna kitu kibaya. Na tena nyie watu wa CCM mliopo hapa. Yule anatukana tunakubali, anatoa matusi. Sasa matusi na kuua, nani ambaye ana makosa? Nyie mnaua. Ni heri utukane matusi kuliko kuua. Nyie mnaua, kwa hiyo nyie hamfai. Mnaua watu, mnaongoza, mna raha gani? Unapata raha gani usiku umeshaua watu? Unapata raha gani? Na siku watu wakishaikomboa nchi wakianza kuwaua ndugu zenu mtajisikiaje? Jamani, tufanyeni juu chini tukomboe nchi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna uhakika sana. Ila kwa statement hizo mimi zimeniogopesha kwa na collect na connect that na nine dots kwamba kuna huyu mshikaji ambaye nimwambiaga siwasiliane na nani, huyu mshikaji jina lake hata Rachel alimdanganya jina lake, nikaja nikamwambia usiwasiliane naye. Mara ya mwisho Rachel ananiambia naomba nipe zile namba. Alipoteza namba, nipe zile namba, nikamtumia tena hizo namba za huyo mshikaji. Hiyo naelewa. Sasa hivi nampigia yule simu, nimempigia mtu simu ambaye inatakiwa awasiliane na huyo mshikaji ambaye kawasiliana na Rachel. Jamaa anasema mshikaji amekamatwa, yuko polisi. Ndio ananiambia jioni hii hapa. Mshikaji yuko polisi. Na alikuja kwa ticket na alikuja kwa kigezo cha kuimba, cha uimbaji wa kwaya. Unasio unaelewa?
Kule Japani?
No, Tanzania, nazungumzia Arusha.
Unasikia Nuru? Dar es Salaam kuna ubalozi wa Japani pale Upanga. Upo na nili pale 7 Hassan Mwinyi Road Upanga.
Okay. Ya, nafikiri tungepata nafasi ya kuweza kuulizia
kweli, nasikitisha. Yaani watu mtu tunakomboa nchi bado mtu unazidi kuua tu. Yaani mimi afu mtu mwingine na mtu anakuja kukuambia kwamba eti Eti mimi nitafanya si maombi nini? Muombeeni basi afe kama mtu unaweza. Mimi sitakagi maombi ya straight ya mtu anakuja kukuambia mimi ninaweza nikamponya mtu. Muombeeni aanguke huyo Mama Samia sasa hivi afe, sisi tupate kupumue. Mungu ndo anayekuja na ataleta bakora yake mwenyewe, Mungu mwenyewe atashusha bakora. Yaani hawa watu wanatuonea namna hii.
Afu eti tuwaache kweli?
Tunafanya kosa gani sisi? Unyi angalia hapa, nimemaliza kuwasikilizisha hii ya mkaguzi wa serikali. Hii ina maana na yenyewe nayo haitakiwi isikilizwe. Ina maana mkisikiliza hii ndio uje uniue. Au hizo taasisi za serikali zinapeleka wapi hizo hela? Wanazipeleka wapi? Watarundikaje deni mpaka lifike bilioni 32? Au Wazanzibari watarundikaje deni mpaka lifike bilioni 992? Kwa nini wasiwe wanalipa hata baada ya miezi 6? Kwa nini mnawarundikia mapesa ya mamiaka na mamiaka? Shirika litajiendesha vipi? Hapo kweli kutakuwa kuna umeme? Si mtakuwa mnapata umeme wa mgao tu. Utaachaje madeni yafikie mpaka bilioni? Tuambiane hapo kwenye comment. Kama sio uwizi ni nini?
Kaka Sama, mpaka sasa hivi tuna umeme shakuwa ya mgao.
Utaachaje deni mpaka ifike bilioni 12, bilioni 20? Mbona sisi wananchi tunakujaga kila siku tunaambiwa lipa bili, tusipolipa bili tunakuja tunakatiwa umeme nyumbani.
Yaani mimi naona mpaka sasa hivi tuna umeme ya mgao.
Kwa nini wenyewe wakatiwi mpaka inafika bilioni 32, bilioni 992 Zanzibar? Alafu bado watu mnafurahia. Angalia huu wizi. Au mameneja wa hayo makampuni si watolewe hadharani tuwaone ni kina nani? Lakini leo eti tunaambiwa eti sisi ndio wakorofi, kwa sababu hawa hizi hela lazima wanazigawana. Na tena sasa hivi hivi wamepigwa pini, hamna hela hata huko huko Ulaya. Sasa hizi ndio bili hazilipwi ng'o. Tupo hapa. Huyu hapa anasema tayari umeme ni wa mgao. Maana jana juzi mpaka hela benki zimeisha. Benki ya NMB wamebeba mpaka pesa. Da, yani hata mpaka unaweza ukalia, maskini wa Mungu. Bado mnatuteka, bado yule Msukuma naye wamemuua, sio amesha bana. Hebu apige nondo mtu mwingine hapo. Yaani wakati mwingine mpaka unafadhaika moyo kabisa. Basi.
Yule nanili David Nkindikwa bado yupo. Hilda alitoa taarifa kwenye Instagram yake juzi nadhani, akasema kuna taarifa zimetoka kwamba wamemshikilia kituo fulani pale Dar es Salaam.
Huyu naye anasema Mwanza tumeshakuwa kama kijijini kaka, hakuna umeme. Hebu angalia mnavyowafanyia Watanzania, alafu mnaacha mahela huko Zanzibar bilioni 292, au Dawasco amuadai sijui Muhimbili bilioni 10. Nimewawekea hii voice makusudi kwa sababu jana nimeenda kupiga nondo sehemu, wanasema mimi ni muongo, eti mimi ni muongo, hakuna ushahidi wowote. Hii hapo nimewawekea, nadhani hata kama mtu amerekodi hiki kipande tutasikiliza humo kwenye clip vyetu. Alafu mnao rekodi hizi clip saizi muwe wengi, kwa sababu wamekuja na mtindo wao wa kuzipiga hizi akaunti zetu permanent ban. Kwa hiyo mnao rekodi, mkirekodi watu 20, sambazeni sumu hii. Saizi watu wameanza kuelewa. Mimi natumiwa message kwenye inbox yangu, kaka Sama, nondo zenu zinasikilizwa yani kuliko maelezo. Wengine tunazisikiliza kama bangi, tunaenda kujificha sehemu, tunakula madini, tunazima haraka haraka. Nchi hiyo haiko huru. Bwana, eti hizi nondo utazisikiliza kama bangi kweli? Hizi nondo za kusikiliza kama bangi, wakati mtu yanao katika viuno kwenye TikTok yamejaa yale, ndio unafumba macho. Sasa hivi ikifika saa 5 usiku, hebu tembelea humu kwenye hizi live, kila mtu ni ngono tu. Wengine wamewasha kabisa pale, wanalia tu kabisa, wanalia kimaaba tu, lakini waziri anapita tu, anapita tu, anakuja kuweka kituo hapa kwetu, sehemu ambayo wanajua tunawazibia chakula chao. Lakini maadili, acha Watanzania wapate maadili. Sisi mradi tuna hela, mtoto wetu tutawapeleka Ulaya, acha matoto yao yawe masenge. Hiyo ndio nchi tulionayo saizi. Tukataeni, tukataeni wa Tanzania. Kama kuna mtu anataka kupiga nondo afungue mic. Nadhani mtakuwa mmenielewa sasa kwamba umeme hamtaupata tena saizi mpaka madeni yapungue. Na mmemsikia mkaguzi wa serikali anahimiza, anamuhimiza kabisa Ubabi Msumi, waambie watu wa taasisi walipe madeni, shirika limeshindwa kujiendesha. Sasa alafu mimi nikiongea hapa Li mtu linajitokeza eti una ushahidi gani? Ushahidi gani? Si huo hapo tumewekea voice. Na hii ni ya 2026. Achaneni na yale ya kipindi cha Magufuli. Hiyo ndio nchi tulionayo. Mtanzania hata ukiwa tajiri shida, uwe maskini shida. Watu wana utajiri wameamua kufanya harusi yao kwenye helikopta shida. Ukiwa maskini shida tu. Tufanyeni juu tuikomboe hii nchi.
Guys, tumeni hizo rozi rozi. Kuna restrictions sasa hivi ya 14.
Du! Kulaleki tunapeleka moto. Tunapeleka moto. Lazima watume.
Mkituma Sema aleni fungulia hii account, sijui alifanyaje bwana. Mpaka leo mpaka hii account ipo. Ah.
Na hii yangu nimeitoa chimbo la mbali safari hii, hata sitaki kusema. Nikisemaga tu yana kudaradeki. Yaani imetoka mbali.
Jamani, tuko kipindi kibaya, tuko kipindi kibaya sana. Niombeeni ukweli. Wanaharakati jilindeni.
Nimeipata kwenye lile bara ambalo hawakaagi watu wanaendaga watu wawili tu watatu. Sijui wataipata wapi. Mpaka mje mfike huko sijui Greenwich huko mnayo kazi. Anyway, tuendelee.
Tumeni hizo rozi. Gifters, tumeni rozi. Ni rozi tu wazee. Rozi tu.